Beats, inside beats, inside beats.
Karibu, asante. Mzee.
Naam.
Shikamoo mzee.
Marhaba, vipi hali yako?
Sawa kabisa, kwema.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzee, nafurahi sana kuona hapa.
Ndio.
Na mambo yangu mawili ambayo yanasumbua kama sio matatu. Unaona? Na kwa kuwa mzee wangu umekuwa ukinieleza vitu kama vilivyo, naomba nikueleze kwamba sisi vijana wako bwana, kuna mambo ambayo yanatusumbua ambayo yanafanya maisha yetu yawe mafupi sana.
Ndio.
Naweza nikaanza na swala la ugoni. Mimi naamini tokea mwanzo kulikuwa na hayo mambo ya kushikana ugoni nini nini yalikuwepo, lakini sisi sasa hivi zama zetu mambo yamekuwa mengi sana. Mtu akimshika ugoni mwanamke wake au mwanaume wake, mmoja anamuua mwingine, zaidi na kwa mwanaume anaua mwanamke au anaua yule mgoni wake, anaenda jela. Mfano wiki mbili tatu zilizopita kuna jamaa ambaye ni mwamba kabisa, miraba minne, mtu ambaye angeweza kuwa tegemezi kubwa sana kwenye jamii.
Ndio.
Pengine ana wazazi ambao wanamtegemea na kila kitu, lakini kaenda jela kama sikosei miaka 30 kwa kosa la kumlawiti mgoni wake. Sasa mzee, swali langu kwako ni moja tu, kama nilivyotangulia kusema kwamba hivi vitu naamini vilikuwepo tokea mwanzo. Je, nyinyi mlikuwa mnafanyaje kwenye mazingira kama hayo ya ugoni au vyovyote? Naam.
Mambo ya ugoni yalikuwepo tangu enzi na sisi pia tuliyakuta.
Ndio, ndio.
Lakini kwanza nikwambie, nyie watu wa siku hizi hamna adabu wala heshima. Ndio. Kwa sababu cha mtu mavi bwana, ukikiona kiteme mate.
Ndio. Naam, naam.
Kwa hiyo wewe unapomuona mwanamke mzuri akikwambia yeye ni mke wa mtu, ogopa, achana naye.
Naam. Naam.
Lakini nyinyi kama unavyosema mtu wa miraba minane, basi anajiamini. Kitu cha mtu sio chake, lakini yeye anajiamini kwamba atanifanya nini? Ndio, yeye atakufanya nini kweli wakati yeye ndio mwenye haki yake?
Naam. Naam, naam, naam.
Sasa Ibilisi atembee mbali na watu bwana.
Naam, ni kweli, kweli, kweli.
Tena kwa bahati mbaya ama nzuri, kuna wengine huwa wanafatwa kabisa.
I see.
Naambia wewe bwana, mimi najua tembea na mke wangu, achana naye.
Naam.
Mtu anajibu tu kandafu kandafu kwa kujiamini, ana miraba minane, utanifanya nini?
Naam.
Wa nini? Uongo. Hata kama ni kweli utanifanya nini? Sasa wewe kweli mtu mwenye mke wake mjibu atakufanya nini?
Naam, naam.
Ana bunduki lakini nyumbani ana kisu, anapanga, atavumilia, mwisho atachoka.
Naam. Naam.
Anakudhuru kweli, anakuua.
Kweli.
Lakini kama tena tukiongeza hapo, nyinyi vijana wa sasa mlivyokuwa, kama nilivyosema, hamna adabu wala heshima. Kijana mke wake atembea na mtu mwingine, enda tafuta wauni wenzia, wananunulia bangi, wanavuta, ambaye nataka mnifanyie kazi yule jamaa. Hapo sasa ndio unaposema nani sio mtu analawitiwa.
Ndio, ndio.
Sasa pengine alawitiwe na kuuliwa ama alawitiwe aachwe.
Naam, naam, naam.
Sasa si baba, kama ni wewe utatembeaje mjini hapa?
Kwa inabaki pale pale kwamba mke wa mtu ni sumu.
Mke wa mtu sumu.
Naam.
Mke wa mtu sumu kabisa tena.
Naam. Mzee, kwenye swala la ugoni, nyinyi kipindi chenu mlikuwa mnafanyaje? Maana umepata bahati ya kuona zama zenu, lakini pia unaangalia zama zetu pia. Nyinyi mlikuwa mnafanyaje kwenye swala la ugoni?
Ugoni, neno lenyewe kwanza, ugoni ni mtu kufumaniwa ama kushikwa na mke wa mtu.
Naam. Ndio.
Sasa kwa zamani hii mambo ya kuua, sifanyaje, jiunga chinja, oh kamlawiti, hii ilikuwa hakuna.
Naam.
Yule anashikwa, anapelekwa labda kwa jumbe ama unaita chief.
Ndio.
Pelekwa kule, anazuiwa kule, wanaitwa wenyewe wahusika kama mume wa huyo mwenye mke na nini, huyu bwana anazungumziwa, basi anapigwa faini, analipishwa ugoni.
Naam.
Anaambiwa alipe kitu fulani kama mbuzi, kama ni hela, kama kuku, alafu anapewa onyo asirudie kitendo kama hicho tena.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nyinyi wenzetu sasa sheria mkononi.
I see.
Ambia mnakwenda na wakati. Nendeni na wakati.
Na baadaye alikuwa anamwacha huyo mke au anaendelea?
Amwache mke.
Hamwachi.
Yule akishalipishwa ugoni, ina maana huyu jamaa anaendelea na mke wake, yule jamaa naye anaonywa asirudie tena kule.
Naam.
Sasa kama ana mke naye ndio leo chunga mume wako, tabia anayofanya si nzuri.
Ndio.
Atakuja mkuta makubwa.
Kweli kweli kweli.
Basi sasa hawa wanakwenda nyumbani kwao, mke na mume wenyewe wanaelewana, yule basi mume wangu sirudie. Yule naye mke na mume wanakwenda kwao, ambia mume wangu unaona Mungu kakuangaza, usirudie, utakuja ulio shauri yako mwenyewe.
Lakini mzee, yes, mlikuwa mnawaroga nyie, mtu akitembea na mke wa mtu mara imepotea ionekane, mara akageuka mwanamke, au hizi ni story tu.
Hapana, vitu kama hivyo bana. Ni kweli si kweli? Kwa sababu waliokuwa wanafumaniwa, waliokuwa wanashikwa ugoni, wote walikuwa kama hivyo, wanapelekwa kwa jumbe.
Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Anakwenda anazungumziwa sheria, anaonywa na asirudie tena.
Ndio.
Unaona, kama ingekuwa lazima hivyo, akishikwa basi jamaa enda kwa mzee kamchape na nini, ipotee ile hii nini na nini ipotee.
Ndio.
Sio hivyo. Ingawaji ni kweli mara chache ilikuwa inatokea hiyo.
Naam.
Siku moja
Naam. Naam, naam.
tulikuwa tumekaa mahali tunazungumza
Ndio.
jambo kama hilo unalozungumza iliwahi kutokea.
Naam, naam.
Basi tulikuwa tunazungumza pale, bwana mmoja akaja akasema, sasa jamani, namuona mwenzetu yalimkuta makubwa,
Yes.
alifumaniwa huko mara ya kwanza, akafumaniwa mara ya pili, mara ya tatu, akaonekana huyu mtu anajifanya yeye kistori. Kweli yule bwana mwenye mke alitoka akenda kwa mzee fulani huko, sio mpaka tutaje na majina na ni pengine wajukuu zao hapo wanatembea.
Naam. Naam, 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 naam.
Akaenda huko akamshtakia yule mzee. Yule bwana kweli siku hiyo amekwenda tena rudia tena kwa yule mke wa mtu, afike kile kitendo cha kugusana tu, yule bwana ile akakuta vyu, hamna kitu, anaona wote wamebaki sawa sawa na yule aliyemwendea. Basi
Omi, umesikia hiyo?
unaona bwana, sasa ikabidi sasa analia, alia kama mtoto mdogo, haumii lakini haipo sasa pale.
Nasikia. Naam, naam, naam. Naam.
Wewe fikiria wewe sasa urudi nyumbani kwa mkeo, naye ndio sasa baba yake leo nitakutwa nzima nisikie, wafanyaje sasa? Wafanyaje? Na wewe umekuwa kama yeye kama wewe. Mtihani huo. Sasa basi mtihani mkubwa ulipompata,
Naam, naam.
ikabidi achukue watu fulani wawili watatu, wakamwendea ule mwenye mke. Ule bwana akakataa.
Ndio, ndio.
Lakini walipomsihi sana kumbembeleza, akaambia sawa. Sasa mimi nikwambie uende wapi ukachukue hiyo amana yako. Yule bwana aliapa, na alikuwa ni mwalimu mkubwa kuwaonya wenzie, jamani, msifanye vitu kama hivyo.
Naam, naam. Naam, naam.
Cha mtu mavi jamani, kikiona mkiteme mate.
Naam. Nafikiri kama pangetokea na nafasi ya kurudi sehemu kama hiyo ingekuwa ni bora kuliko mauaji. Ila sijajua wewe unatuambiaje kwenye hiyo.
Mimi niwaambieje, kama nilivyozungumza, nyinyi vijana sasa mnajua zaidi kuliko sasa sisi wazee huwa tunawacha na kujua kwenu.
Naam. Ah, ndio.
Nikatoa mfano ndugu wenzetu wale wanasema much cunning is followed by darkness. Werevu mwingi mbele giza.
Ni kweli.
Sasa matokeo yake nyinyi mko gizani, lakini mwenyewe kwa majibu haya mnajua sana. Basi jueni, endeleeni kujua tu hivyo. Endeleeni kujua.
Ndio.
Mwatuambia sisi tumepitwa na wakati.
Hilo tatizo.
Ha?
Hilo tatizo.
Sijui sasa mtajua nyinyi kama tatizo au vipi.
Mimi nachoelewa sisi ndio tumepitwa na wakati kwa sababu sisi hatujakuwepo zama zenu. Kama sasa hivi tunatembea hapa posta, unaniambia hili jengo jipya jipya hili. Sasa mimi naona la zamani kabisa, wananiambia jipya jipya. Kwa hiyo ni wazi sisi ndio tumepitwa na wakati.
Kama mnakubali hivyo sawa sawa.
Naam. Okay.
Hakika mnasoma, wengi wanasoma, lakini akili za kusoma mnajaliwa kuwa nazo, ila akili za natural ndio kwenu mtihani.
Kwamba elimu kubwa inatupa akili ndogo.
Ndio hivyo, elimu kubwa mnayo,
Ila akili inakuwa ndogo.
akili ya ufahamu ya kuzaliwa, hiyo ndio inakuwa mnapata mitihani.
Okay.
Mnapata mitihani.
Mzee, naona ushamaliza maliza kunyoa hapo, acha nikunyoshee mawili ya mwisho.
Ndio.
Mzee, mimi na ndugu zangu ambao tuko lika moja tunakubali kabisa mjini kuna huduma nzuri sana za hospitali kuliko vijijini. Nilikuwa naongea na Shabani hapa, huyo mshikaji ambaye anakunyoa hapo.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa wiki iliyopita. Tukawa tunajiuliza sasa ni kwa nini operation nyingi wakati wa kujifungua ziko mjini kuliko vijijini, wakati mjini ndo kuna huduma nyingi za kihospitali. Hii imekaje kaje hii?
Hospitali nyingi na huduma nyingi zinapatikana mjini kuliko vijijini.
Naam, cha ajabu mjini ndo kuna operation nyingi wakati wa kujifungua kuliko vijijini.
Kwa hiyo lazima kwanza tukubaliane,
Naam.
mjini ndio kuna vichaa wengi kuliko vijijini. Mjini kuna wapumbavu wengi kuliko vijijini.
Sikupingi mzee.
Mjini pia kuna wasomi wengi kuliko vijijini.
Naam. Naam, naam.
Sasa kwa sababu mijini wanapenda wenyewe kwamba huduma nyingi za maana ziwe mijini kuliko vijijini, kwa maana sisi watu wa vijijini mmetutoa thamani sana. Nyinyi wa mjini ndio mna maana.
Naam. Naam, naam.
Mnasahau kwamba miogo inatoka shamba huko vijijini, mahindi yanatoka vijijini, mtama unatoka vyakula kwa ujumla vinatoka vijijini.
Naam. Naam, naam, naam.
Nyinyi bora kwa sababu mnakwenda ngamiani mnavikuta pale na vihela vyenu mwanunua na nini na kulalamika bei, basi mwajua sawa.
Naam, naam.
Sasa ndio hivyo, endelee hivyo hivyo, mahospitali mazuri na nini wekeni mijini, hizo operation na nini wekeni mijini.
Naam.
Lakini hata sisi pia vijijini kina mama wengi wanajifungua kule bila kufika hospitali.
Naam. Bila kufika hospitali na watoto wanakuwa salama.
Bila kufika hospitali, mama mtoto kakwama kageuka, anatoka bibi mmoja au mama mmoja anazunguka nyumba, akienda kidogo kaona mti, kachuma majani huu na ule, anafikicha akija kimwisha tu mama,
Naam.
kiumbe anatoka duniani. Naona bwana, yapo pia.
Naam. Kwa sisi mjini tutakuwa tunafeli wapi sasa? Mzee wangu. Inawezekana mimi naamini kuna miiko. Utanisaisha kama nakosea. Naamini kuna swala la miiko. Kwa mfano vijijini nimeona mama mjamzito akiambiwa usisimame mlangoni. Watu wakiwa mkiwa mnainuka baada mkiwa wengi mmekaa mkiwa mnainuka usiwe wa mwisho kuinuka. Ikifika miezi kadhaa mbele mbele anaambiwa kunywa mlenda. Lakini pia utanisaisha kama nakosea. Naona mijini dada zetu wana tabia ile ya kuanika nje nguo za ndani. Yaani nguo za ndani zinaanikwa nje. Sijui kama utakuwa naeleweka hapo mzee. Yaani nguo za ndani afu zinaanikwa nje. Sasa mimi nilikuwa nategemea nguo za ndani zinaanikwa ndani. Na tunaambiwa kwamba dunia sio yetu pekee yetu, kwamba hata kwenye, najua mzee unaijua Quran lakini unaifahamu Biblia. Wote wametaja kuhusu uchawi. Jicho la husda. Unaona hiyo mzee? Kwa naamini kuna viumbe ambavyo vinatembea usiku nje. Ndio maana nakwambia ukifunga mlango weka dua yako pale kwamba bismillah, kwa sisi Waislamu bismillah unafunga mlango, si ndio hivyo mzee? Nje kuna vitu vinatembea, lakini watu wanaanika nguo nje, kuna watu wanachomoa nyuzi, hizi kitu zipo. Kwa hiyo inawezekana ikawa kuvunja miiko kunasababisha operation nyingi ziwe mjini kuliko vijijini, ingawa kuna huduma bora mjini.
Umesema mengi kwa pamoja, lakini mimi nitakujibu.
Naam.
Kama ninavyoelewa.
Naam.
Zamani sisi tulikuwa ukifika umri fulani unapelekwa jandoni, unapashwa tohara ama unaitwa suna.
Jandoni. Naam.
Yo lugha zote, maneno yote ni kwa maana moja.
Naam.
Jandoni maana yake unapelekwa porini, watoto kama 10 na ama 20 na hata 30.
Ndio.
Mnakwenda tairiwa kule, kuna mangariba kule na kuna wazee wasimamizi wa ile kitu kule. Mahali ilikuwa watu wanafundishwa adabu, wanafundishwa heshima.
Ndio. Ndio.
Mheshimu mkubwa wako, mheshimu mzazi wako, mheshimu ndugu au yoyote aliyekuzidi, hata mtu wa makamo yako mheshimu.
Washebi darasa hilo mwanangu.
Nalipata kuanzia hapo.
Sasa wewe ukitoka hapa tena, siku hizi katoto ka miezi 6 au kama mwaka mmoja kanapelekwa Bombo au Ngamiani, kanakwenda Chorongo ile kitu, akajui chochote.
Au sio? Eh.
Kwa hiyo kanainukiwa, kanaona labda mtu anazaliwa vile vile.
Eh.
Hajapata zile huduma hasa zinazostahili za kufundishwa heshima na adabu.
Ndio. Ndio.
Mtoto zamani kwa bahati mbaya umekaa mahali wapi kina mama amekaa, kutupa jicho hivi kidogo, mwana mama mmoja amekaa vibaya. Unaona? Amekaa vibaya. Pale pale unakuwa wewe unaondoka, unaaga ajili unacheza unaondoka. Watoto wa siku hizi wana adabu. Kiona no, hapo mchezo utakufa huko. Jicho pale pale kama jicho. Unaona?
Ndio.
Mimi labda kitu ninachokumbuka nikueleze vitu ambavyo sasa hivi havipo.
Ndio.
Ukipelekwa kule jandoni mnafundishwa adabu, alafu kuna nyimbo fulani ambazo zinafundisha heshima.
Naam.
Maana yake nyinyi vijana wadogo mnapokuwa mmekaa mahali, pindi watu wakubwa wanakuja ama mtu mkubwa kaja, ondoka kwenye kiti, mpishe mtu mkubwa akae.
Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa hivi hiyo hakuna hiyo. Wewe umekaa hapa, hata akija mzee, salamu alaykum, salam, vipi hali? Shikamoo mzee. Umemaliza heshima yako hapo. Umekaa hapo kwenye kiti, mzee kasimama, atauliza maswali. Mnakosa mengi, mnapitwa na mengi kwa kukosa adabu.
Naam.
Nilianza kusema hivyo kwanza, watoto siku hizi hamna adabu, hamna heshima.
Ndio.
Nakuja kwa mtoto wa kike, umesema pengine kwa kwenye siku zake ama pengine kwa kama kawaida, akienda labda akifua nguo yake ayanika tu, kama ni uani, kama ni nje anaianika.
Naam.
Kitu kosa. Wewe mwenyewe umesema ile ni nguo ya ndani, kwa hiyo inavaliwa ndani.
Ndio.
Nguo ya ndani haivaliwi nje.
Naam.
Kwa hiyo yatakiwa iwe ndani ndani wakati wote, imetoka ndani, imefuliwa, ianikwe ndani.
Naam.
Hawajui madhara, na kwa sababu hawana mafunzo, hawajapelekwa unyagoni wala msondoni, watajuaje mambo haya?
Ndio.
Wafundishwe na nani sasa?
Ndio.
Vitu kama hivyo ni kukosa mafunzo au kukosa maadili. Ndio maana unauliza kwamba je, labda tunapotelewa potea au kufanya nini sababu ya kukosa maadili? Ndiyo, hilo kubwa sana, hilo kubwa sana, kukosa maadili.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya sana hayawezi yakarudi tena hapo.
Naam.
Ndio maana jogoo kila muda wake ukifika anakumbusha ya kale hayapo. Anakumbushia hiyo kweli, ya kale hayapo na hayatarudi.
Ndio, ndio.